Huyu waziri mkuu mpya wa Uingereza nani? Sunak, si Sumaku.
Ndio.
Rashidi nani? Sunak huyu waziri mkuu mpya wa sema asili ya India huyu.
Ndio.
Sasa wewe, mimi niliwaambia mwanzo, unampaje Muhindi? Ni kama vile ni kama hivi, ni kama wazungu wamekosa watu. Unampaje Muhindi au ndo waziri mkuu wa taifa lako? Nakwambia hivi hivi ninavyoongea, sawa? Shika hii kauli yangu nayokuambia, hivi ninavyoongea, Wahindi wamejaa sana Uingereza.
Ndio. Okay.
Wahindi wamejaa sana, kila kona ni Wahindi, Wahindi, Wahindi. Maanake ni kwamba zama zimeisha. Maanake ni kwamba sehemu muhimu, sehemu nyeti nchini Uingereza zinakwenda kuwa chini ya Wahindi. Biashara Wahindi, kila kitu Wahindi. Wanafanya masiara nini
Ah, jamaa atavuruga dunia.
Wahindi?
Ndio.
Wanafanya masiara nini? Haya, kule Marekani yuko mama mmoja anaitwa Nikki Haley. Unafahamu Nikki Haley?
Yes. Mwindi naye yule.
Ana asili ya India yule. Nikki Haley anagombania urais nchini Marekani. Nikki Haley
Ndio.
ni wa moto, ni wa moto vibaya mno. Alikuwa ni balozi wa Umoja wa Kimataifa enzi za Trump.
Ndio.
Alikuwa ni msemaji, alikuja mpaka Afrika kipindi hicho. Ni msemaji wa Umoja wa Mataifa na Nikki Haley anagombania urais wa Unajua maana yake nini?
Ndio.
Unajua maana yake nini?
Hapana, hapana.
Trump anagombania urais. Nikki Haley hawezi kuwa rais wa Marekani. Sawa?
Ndio.
Nisikilize vizuri. Nikki Haley hawezi kuwa rais wa Marekani. Ila Trump anaweza kuwa rais wa Marekani.
Ndio.
Umesikia alichokiongea Elon Musk?
Leo.
So leo kama siku 4 zilizopita Elon Musk amesema hivi.
Ndio.
Elon Musk amesema hivi, yaani kwa vyovyote vile piga huo garagaza, Trump lazima ashinde uchaguzi wa 2024 na anashinda kwa ushindi wa landslide.
15.
Yaani mseleleko. Alimwambia hivi, Trump lazima ashinde Marekani.
Ah, okay.
Sasa nisikilize hapa nikwambie kitu kimoja. Trump akishinda ndio nini kinachotokea?
Hapana.
Nikki Haley anaweza kuwa makamu wa rais wa Marekani.
Yule ni Rais, si mwindi yule.
Ana asili ya India ndio kwa Marekani huko. Anaweza akaja akapewa kitengo nyeti kikubwa sana.
Yes.
Unajua ni kwa nini?
Ndio.
Iko hivi, Urusi nishaongea mwaka jana. Nishasema hivi, Mungu ampe nini Vladimir Putin? Sawa? Mungu ampe nini Vladimir, kwa sababu Putin ana washirika wakubwa wawili.
Naam. Ndio.
Ana India. Unajua India na watu wangapi?
Bilioni 1 point something.
Bilioni 1.4. Unajua China na watu wangapi? Bilioni 1.4. Utofauti wa China na India ni watu bilioni 38 hivi au 40.
Yes.
Utofauti huo.
Ah. Kumbe wote wamechangamka eh?
Sio, umeelewa? Sasa ukiwa ukijenga, ukiwa na urafiki na India, rafiki yako ni India, rafiki yako ni China, Mungu akupe nini?
Ndio. Ndio. Umemaliza dunia.
Mimi nakwambia hivi, wewe rafiki yako wewe ni India na China. China rafiki yako.
Ndio.
China na watu bilioni 1.4. India rafiki yako. India watu bilioni 1.4. Sasa wakiwa marafiki zako hao, Mungu akupe nini?
Imemalizika kaka. Mungu amekupa baraka hizo.
Mungu akupe nini? Amekupa, maana Mungu amekupa kila kitu. Maana ushinde mwenyewe.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa jiulize wewe, jiulize Urusi rafiki yake mkubwa ni India na China. Sasa Marekani bila India, Marekani bila India si ni uchafu.
Kwa maana yake anamfanya huyu aje kuwa
Unanielewa vizuri? Uingereza bila India ni uchafu. Ndio maana wale watu wajanja Uingereza sasa hivi wamempa Sunak mwenye asili ya India uwaziri mkuu. Maana ni kwamba wanataka wakimbilie kule.
Ah, okay. Sawa sawa.
Sio, umeelewa? Kwa sababu ukiwa India kuna soko.
Naam.
Watu bilioni 1 si mchezo.
Okay.
Ukipeleka bidhaa yako India, bidhaa yako ikikubalika India umeua.
Unaniambia kwamba umempa ile position kwa
Wamempa waziri mkuu mtu mwenye asili ya India ili kuokoa jahazi. Na Nikki Haley ana asili ya India, na nchini Marekani kuna Wahindi wengi sana. Sio, umeelewa? Kuna Wahindi wengi sana nchini Marekani. Nikki Haley anagombania uchaguzi mkuu 2024 kwa sababu Marekani kuna Wahindi wengi sana. Lakini Nikki Haley hawezi kuwa rais, ila Trump atakuwa rais wa Marekani. Akiwa rais Trump atamchagua Nikki Haley kwa nafasi kubwa.
Maana ni kwamba atajenga uhusiano wa karibu na India.
Ndio.
Unafahamu masiala nini? Maisha ni mahesabu bwana Putin. Maisha ni mahesabu madogo sana. Maisha ni mahesabu madogo. Kwa hiyo unaposema hivi, Marekani bila India amekufa mazima. Na ndio maana India anaangalia. Yaani India yeye bora Urusi kuliko Marekani. Sababu Urusi ndio yuko karibu naye.
Ndio.
Na Urusi ana rasilimali za kutosha. Urusi ana chakula cha kutosha, ana gesi ya kutosha, ana mafuta ya kutosha, mbolea ya kutosha, dhahabu ya kutosha. Utamwambia ni Urusi. Kwa maana India yeye anaona bora Urusi kuliko Marekani. Sababu Marekani Urusi ana rasilimali, ana malighafi.
Naona kama nani pia anaanza kuondoka nao huko Uturuki nao anakuja Urusi sasa sana sasa hivi.
Nani huyo? Sio Uturuki sio anakuja Urusi. Uturuki yuko Urusi mama. Putin kwambia kitu.
Naam baba.
Uturuki yeye hayuko. Unajua Uturuki sio moja Ulaya.
Ndio, yuko NATO lakini sio moja Ulaya. Sawa sawa.
Sio moja Ulaya. Sasa yeye Uturuki yupo katikati hapo.
Ndio.
Uturuki ni Mrusi ule. Uturuki na Urusi wale ni ndugu. Sio, umeelewa? Uturuki bila Urusi haendi popote pale.
Naam.
Nimekwambia hivi, injinia wa dunia hii.
Ndio.
Unajua ndugu yangu Putin,
Naam. Naam.
hii dunia inataka watu mtu mwenye sifa mbili kuu. Sifa ya kwanza jeuri.
Fikra mbili kuu. Ndio.
Hii dunia, sifa ya kwanza jeuri. Sifa ya pili akili kubwa. Una jeuri afu una akili kubwa.
Ndio.
Sio utakuwa na jeuri afu una akili, utakuwa ni mpumbavu.
Ndio.
Unakuwa na jeuri afu una akili kubwa. Urusi una jeuri. Alafu kingine
Eh.
naomba nimalizie ndugu yangu, nisikuchoshe sana, sawa?
Wewe mimi nimekuchokoza sasa na maswali mengine.
Sawa, tuko vizuri. Alafu kingine
Eh.
Urusi anatumia simple technology. Anatumia simple technology Urusi. Unajua maana yake nini?
Ndio. Hapana.
Marekani anatumia a very complicated technology. Teknolojia ya Marekani ni ngumu. Ni ngumu. Alafu ni gharama kubwa.
Okay.
Sawa? Haya, mwenzako anatumia drones za kamikaze.
Ndio.
Unajua kamikaze shilingi ngapi kutengeneza kamikaze moja?
La ndani ya dola 20 mpaka 30 hivi milioni.
Kamikaze moja dola 20 mpaka 30. Lakini unajua balaa lake?
Ndio. Ni kubwa zaidi.
Inapasua miamba, sawa? Sasa kamikaze moja Urusi na Irani anatoa dola 10,000 Irani.
Okay.
Dola 10,000 kutengeneza kamikaze moja, dola 10,000.
Okay.
Huyo ni Irani, sawa?
Ndio.
Marekani, Irani anamuuzia Urusi. Urusi anaongezea dola 10,000, dola 20,000 mpaka 30. Inakuwa ni ya moto zaidi.
Eh. Ah. Kumbe atumii kama za kutoka kule kija huko anaziongezea moto.
Sawa, lazima uboreshe.
Ya, okay.
Ikienda kule inapigwa chapa. Ngoja nikupe siri ndugu yangu Putin, sawa?
Naam ndugu.
Ikienda kule yaani hizi drones za Shahidi. Shahidi asili yake ni Irani, sawa?
Ndio. Ndio.
Ikitoka Irani inaenda Urusi, sawa? Ikienda Urusi inapigwa chapa ya Urusi.
Ndio. Okay.
Mbona kazi nyepesi tu. Yaani Urusi ananunua mavitu madude Irani. Yakifika kule Moscow anapigwa chapa Urusi.
Kuna hii drone.
Yakianguka kule
Kuna hii drone ambayo aliinyea juzi. Ndio pale wakasema watu, kuna mchambuzi akasema kwamba
Pale na MQ si madroni ya ovyo. Ile sio kamikaze ile.
no, nasema hivi huyu Marekani alituma ile ndege ya nani hii drone ya uchunguzi.
MQ underscore 9 ile anao mengi.
Yes, lakini sasa baada ya kutuma ile drone ikanyewa na nani na Urusi.
Ile drones, ngoja nikupe siri moja.
Kwa maana naam.
Ngoja nikupe siri moja. Zile drones ziko Jerumani nyingi sana, sawa? Ziko na Poland nyingi sana, sawa?
Okay.
Zile drones ni maalum kwa ajili ya upelelezi, kumpeleleza Mrusi, ndo kazi yake zile drones, sawa?
Ndio.
Ndio maana Urusi akazimwagia mafuta.
Okay.
Lengo la Urusi kumwagia mafuta drones ya Marekani MQ underscore 9 ni kuziba kamera, kupoteza mawasiliano, ndio maana ikaanguka.
Sasa mtu mmoja nani, wachambuzi wanasemaje? Kama unavyosema jamaa alitumia mafuta tu kidogo akaangusha kitu cha thamani kubwa.
Ndio maana nisikiza ngombe kitu kimoja, sio kumalizia kitu kimoja sasa.
Kwamba very simple kwa hata sana zake za naam
Kwa nini Marekani hawezi vita, hamwezi Mrusi? Kwa nini Ukraine hamwezi Mrusi?
hapana si
Kwa nini Umoja wa Ulaya hamwezi Mrusi? Kwa nini Umoja wa Ulaya unafilisika?
ndio.
Kwa nini Marekani anafilisika? Kwa sababu Urusi anatumia gharama ndogo sana ya vita.
Okay.
Yaani Marekani ametumia zaidi ya bilioni 150. Bilioni 150 combine na Umoja wa Ulaya.
Kwa sababu teknolojia yake ni complicated.
Vita vya Urusi na Ukraine, lakini Urusi anatumia gharama ndogo bilioni 10. Kwa hiyo lazima Marekani ayumbe tu kwa sababu anatumia gharama kubwa ya vita.
Okay.
Urusi anatumia gharama ndogo sana vitani.